Hai, mko aje wazito wangu manzee, Makito top hadi top, the baddest baba lao. Niko hapa manzee, nataka kuongelesha story moja manzee, noma. I wanted us to talk about cons manzee. Kumekuwa na macons wengi sana Kenya, yani as in people are wana earn kutoka kwa sweat ya wasee wengine. Na mi niko na story moja nilikuwa nataka kushare na nyinyi manzee, young and stupid, lakini hivyo hivyo najua itawabamba. Ilikuwa about a con, so ni experience yani nimekuwa through na nimepitishio pia mi na kiconman tu. So tunasemanga ati Nairobi shamba la mawe. Ni kweli manzee, watu wanaenda kulima watu wenzao kweli. Kule huwezi enda ati kulima ati mama ndizi ati maembe. Ah, kule ni watu wanalima na lazima kila mtu atoke na do. So lakini sasa wame supply all over the place, wako paka kwa villages manzee. Kama mimi nimetoka mtaa moja inaitwa Githunguri 120 kabisa, najua big up sana by the way kwa watu wa Songo kabisa. So jamaa amekuja PS akatupata pale akasema, "Hey, manzee, mimi natafuta watu wanaweza tokea kwa vida, vida yangu moto na niko na vida kali sana, so ningetaka watu kaa wanne hivi wakuje kesho, tuende hivyo tukashoot hiyo vida, watakulia ka kitu." Na wewe unajua uko like enyewe hii story yenyewe inaweza kuwa imeleta do kabisa, so acha nidandie hii story. Mimi nikamwambia hata ni aje, mimi nitangua Makito, mimi hata niko na watu naweza kuletea wa kushoot vida. Jamaa akaniambia ni sawa, ni sawa bro, ah, hata chukua namba yangu kidogo kidogo, hiyo ndo namba nikapata. So okay, the next morning akaambia nirauke na wasee wanne ambao wataenda kushoot vida. So na mimi nikatafuta wasee, nikatafuta some girl hapo alikuwa aitwa Joyce, nikachukua jamaa fulani Frank. So kwa hiyo story majamaa wakakuja wakaanza kuambiwa, hey, sasa hey, juu nywele zinakaa vibaya. Sasa the next morning huyo jamaa akakam tukameet naye, nikaona enyewe huyu jamaa ni mlegit, kama ameweza ku make through inamaanisha hii story ni serious. Akasema, hey, hizi nywele lakini lazima zitengenezwe, so muingie kwa vinyozi na waingizwe vinyozi different juu apparently kulikuwa yani kuna as in tuharakishe juu mwenye ana shoot msanii alikuwa anakam kushoot vida within like 20 minutes. So unajua ni kuchangamka, ni kuchangamka. So mi nywele yangu ilikuwa sawa, so mi sikuenda kinyozi, unaona. Mi nilisema tu nitatokelezea tu hivyo. Tukiona Joyce tukatulia hapo hivyo kwa hoteli tukigoja wasee waende wanyolewa wengine. Mzee, unajua yule jamaa akaenda akatutuliza hapo kwa kio kwa Mugwas pale, unaona, kwa kina Boy pale pale kwa ile hoteli. Tukatulia kwa hoteli, akatutishia chai, tukaitisha paka tumandazi. Manze jamaa akasema hebu nitoke hivi nikaangalia wala wasee vile wanazidi kunyolewa. Kumbe jamaa alitoka akaenda akaitisha one of the guys simu. Akajifanya anapigia sijui, nisaidie na simu yako manze, nataka kupigia msanii, na akaitisha simu na akatoka. Akaenda na simu hiyo jamaa. Imagine. So huyu jamaa akakuwa like okay, ako hapo kwa kinyozi anashinda huyu jamaa ni aje arudi. Kumbe huyu jamaa naye tena alitoka hapo tena akaenda kwa salon kwa ule mrembo na akachukua tenje huyo mrembo pia manze. Manze aliweza kukona wase wawili yani tenje just like that. Na si hata tuko imuona tena, tuliachwa kwa hoteli mpaka na bill. Hmm? As in, ilikuwa tu experience moja ya con moja kali sana. So hata mkiwa there manze kwa mabase wapi mahali mtu ako job, manze mnakuwa careful na wase. Kenya ni kungori sana, but najua manze ujanja pia si ile tumepata through the experiences kila mtu amepitia ya con. Najua ni experiences kali na unaweza learn kutoka kwa hizo experiences. So guys, naweza nataka mnitag pia nyi story zenu kuhusu vile mtu alikoniwa. So mi nilibakia na kesi zao majamaa wawili manze, ah, huyo mrembo na huyo boy alikuwa ananiambia, "Eh, manze wewe ndio ulileta huyo jamaa tenje yangu." Na mimi naambia manze, mnasema sema nini? Huyo jamaa sema ametoka ameniambia ameenda kupigia msanii. But hivyo tu ndio ili happen. So guys, leave hapo hivyo chini kwa comment con story yako na nita appreciate kabisa. Peace, Makito out.